Nimevikuta hivi, ameendeleza sehemu ambazo ziko na watoto wake.
Hapa hamjaanza kujenga wote pamoja.
Na kuomba mwanangu samahani. Unanielewa?
Kwa hiyo hapa
Mimi nimemkuta na shughuli zake, japokuwa nilikuta mpagari, lakini hiyo ni ishu nyingine, na kule nilikuta mapori, lakini hiyo ni ishu nyingine. Ameandikisha watoto wake, ameandikisha yeye mwenyewe, mimi sina kitu. Ndio maana ninasema mimi sina kitu. Kweli kuna fremu nne ni za kwake na watoto wake, ana watoto wa mama mwingine. Mimi nimeolewa baadaye,
Ana mama mtoto wa mama mwingine na
yeye alifariki mke wake ambaye nilimkuta ameshanunua.
sasa, kama mlifunga ndoa mama kweli wewe.
Kwetu wote inategemea, je, wamekupokea kifamilia? Inategemea mwanangu.
Kuna hii video inamuonesha Mai Martha. Wengi tunamjua huyu mdada ni mtengeneza maudhui na aliweza kutembelea nyumbani ambapo ndo panasadikika kwamba ndo nyumba halisi ya mama yake na Martha Mwaipaja. Kwa hiyo bwana, kuna tukio ambalo lilotokea hapa mpaka mama yake Martha akagoma kufanya interview. Unajua bwana, tunachanganyikiwa kwa aina yake. Kusema kweli hatuelewi ukweli ni upi na uongo ni upi. Lakini ngoja nikurudishe nyuma. Unakumbuka kwamba Beatrice alisimama madhabahuni na akazungumza maneno ambayo alifanya jamii, lakini Tanzania, lakini Kenya na Uganda na dunia nzima kwa ujumla ishtuke. Kwanza jambo alolisema alisema kwamba Martha kamtelekeza mama yake na hana mpango kabisa wa kumhudumia. Kingine alichosema kwamba mama yake Martha anaishi maisha ambayo ni magumu sana. Siku hazikupita tukashangaa kuona interview ya mama yake Martha Mwaipaja akiwa kwenye mazingira magumu sana. Wengi walijiuliza, hivi inawezekana vipi huyu Martha Mwaipaja kweli jamani, yani amtelekeze mama yake hivi hivi? Na tukaona interview na nyingine na nyingine na nyingine. Mwisho wa siku basi kuna mambo yanaanza sasa kudhihirika. Unaambiwa hii video ilionyesha nyumba tu nzuri ya kifahari yenye geti, yani kwa maisha fulani hivi si mbaya, ni nyumba nzuri tu ambayo unaweza ukasimama na ukasema hii ni nyumba yangu, nyumba yenye maduka kabisa. Lakini ndani alikuwepo mama yake na Martha Mwaipaja, na inasadikika kwamba hii ndio nyumba ambayo mama yake Martha Mwaipaja anaimiliki ama ndiyo mmiliki halali wa hiyo nyumba, kwamba yeye ni muhusika. Kwa hiyo kule alikwenda kufanyiwa interview, sio nyumbani kwake. Ikumbukwe ilikuwa ni Mkuranga huko ndani ndani, maeneo fulani ambayo watu walikana kujiuliza, hivi inawezekana vipi Martha Mwaipaja, mwimbaji ambaye mwenye kibali, anafanya huduma, lakini pia maisha yake ni mazuri, kutwa kucha anatembelea gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Inawezekana vipi ashindwe kumjengea mama yake nyumba, amwache tu mama yake? Na kwenye ile video ya interview mama yake alisema kwamba yeye anajishikiza jishikiza tu, hana kitu chochote, maisha yake ni magumu. Watu walishtuka sana na kuona Martha kama amefanya hivyo basi atakuwa amekosea kweli kweli. Sasa unaambiwa hii video iko viral sana na wengi wameshtuka, na hapo aligoma kabisa kuhojiwa, yani alikataa mwandishi wa habari huyo Mai Martha asimuhoji kabisa wala asimsogelee. Lakini Mai Martha alionekana kulifuatilia hili jambo kwa ukaribu sana. Hatujui chanzo ni nini mpaka anafikia huku, lakini ukweli utadhihirika tu. Hakuna jambo ambalo linaweza kujificha daima. Lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba Martha Mwaipaja kamtelekeza mama yake. Sasa tunapokutana na kitu kama hiki kinaweka question mark kwenye vichwa vyetu na kuamini kwamba huenda kuna uongo uliotungwa ama kuna tukio lilitengenezwa ili tu kumshusha. Wengi walisikitishwa na ile interview ya mama yake na Martha Mwaipaja na kusema kwamba hakika huyu mama anapitia changamoto kwa sababu amezaa watoto wawili ambao ni wenye vipawa vikubwa sana. Inakuwaje aishi maisha magumu kama haya? Kwa hiyo watu bwana walijiuliza vitu vingi sana, na wengi walikuwa wanatamani kujua ni kipi kipo nyuma. Interview zilikuwa ni nyingi, unaweza ukazisearch hapo YouTube na ukaziona, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na hii video ambayo sasa hivi ina trend. Ni kweli kwamba ile nyumba alikuwepo kule akihojiwa mama yake Martha Mwaipaja ni ya kwake na yale ni maisha yake. Sasa kama yale ndo maisha yake na ile nyumba ni ya kwake, ni vipi tena leo akutwe maeneo kama haya kwenye nyumba nzuri tu yenye maduka mbele na geti, na isemekane kwamba hiyo ndiyo nyumba yake ama hapo ndipo anapoishi na tena ana maisha mazuri tu. Da, ese mnatuchanganya jamani, tunashindwa kuelewa tufanye lipi na tuache lipi. So bana, drop comment na wewe utakomentisha kinoma noma. Bye bye.